Kama tunavyofahamu kwamba juzi tarehe 18 baba mama askofu wetu walitoa tamko au ujumbe kwetu sisi waamini na kwa taifa zima. Tumeombwa na kuagizwa tulisome tamko hilo kama lifuatavyo. Tamko la Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC kuhusu mkataba kati ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Emirates of Dubai juu ya ushirikiano wa kiuchumi na kijamii kwa maendeleo na uboreshaji wa bandari za bahari na maziwa Tanzania. Ujumbe unaanza: sauti ya watu, sauti ya Mungu. Utangulizi. Ndugu zangu, nawasihi mjihadhari na wote wanaoleta mafarakano na vipingamizi kinyume cha mliopokea, yaani mapokeo. Waepukeni, kwa maana watu hao wanatumikia tamaa zao kwa kutumia maneno matamu ya kudanganya, kupotosha mioyo ya watu. Ni kutoka barua au waraka Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 16 aya ya 17 hadi ya 18. Sisi maaskofu wa Kanisa Katoliki Tanzania, wanaanza mababa maaskofu, tunatambua kuwa kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni nchi inayofuata misingi ya demokrasia na haki ya kijamii, na kwa hiyo wananchi ndiyo msingi wa mamlaka yote, na serikali itapata madaraka na mamlaka yake yote kutoka kwa wananchi kwa mujibu wa katiba hii. B. Lengo kuu la serikali litakuwa ni ustawi wa wananchi. C. Serikali itawajibika kwa wananchi. D. Wananchi watashiriki katika shughuli za serikali yao kwa mujibu wa masharti ya katiba. Ibara ya 8 na ibara ndogo ya kwanza. Hivyo ni lazima serikali iwasikilize wananchi. 2. Kwa kutambua kwamba mamlaka ya serikali yanatoka kwa wananchi, sisi maaskofu wa Kanisa Katoliki Tanzania tumezisikiliza sauti zao, tumeisikiliza serikali na wadau wengine wa maendeleo, tukasali na kutafakari, na hivi tunatamka ifuatavyo. 2.1. Tukizingatia yaliyojiri na yanayoendelea katika jamii ya Tanzania tangu mkataba huu uwekwe hadharani, taharuki kutokana na mijadala ya hadharani, mijadala ambayo imeligawa taifa. Tukizingatia kuwa si mara ya kwanza kutoa matamko kama hili kuhusu masuala ya jamii yanayohusu jamii yetu, na kwa kurejea ibara za mkataba tajwa hapo juu ambazo zina utata kwa wawekezaji wenye tija kwa Watanzania wa sasa na wa vizazi vijavyo, na tukiwa tunashuhudia mashinikizo ya marekebisho ya sheria yanayokusudiwa kufanywa ili kuulinda mkataba huu ambao Bunge la Tanzania limeuridhia, hali tukiona ukiukwaji wa utawala wa sheria. Kwa hiyo, tukisukumwa na dhamiri hiyo na lengo la kulinda rasilimali, mshikamano, amani, uhuru na umoja wa kitaifa, tunathubutu kusema kuwa baada ya miaka 63 ya uhuru wa nchi hii, wananchi hawajapenda kuiachia bandari ya Dar es Salaam apewe mwekezaji mmoja aiendeshe, kwa vile Watanzania wenyewe wana uwezo wa kuiendesha. Tunaona kuwa ni muhimu sasa kuendelea kujenga uwezo wa kitaifa kwa sekta zetu za umma na binafsi za Kitanzania, tukiweka ubia na makampuni yenye ubobezi wa kiteknolojia kutoka sehemu mbalimbali duniani na sio ubia wa kutoka nchi moja, tukitumia mikataba yenye tija tuliyoandaa wenyewe juu ya mashirika yetu ya kibiashara. Tunakiri kuwa utaratibu wa serikali kuweka wawekezaji kutoka nje tu katika njia kuu za uchumi umetukosesha uendelevu wa vitega uchumi vyetu, hasa pale wawekezaji wanapoondoka. Hivyo, bandari ikiwa ni moja ya njia kuu na ya asili ya uchumi inayotuwezesha kufanya biashara kubwa na mataifa mbalimbali, Ni lazima iendelee kuwa biashara ya Watanzania wenyewe na ibaki mikononi mwetu hata kama tunaingia ubia wenye tija. Kwa kurejea jitihada tulizofanya kuelewa mkataba huu na kutoa ushauri wetu ambao haujazaa matunda mpaka sasa, na tukirejea mikutano yetu na serikali katika ngazi za juu ya tarehe 12 na 26 Juni mwaka huu 2023, tumefuatilia kwa umakini mijadala, maoni, mapendekezo na vilio vya wananchi walio wengi ambao ni wamiliki wa bandari na rasilimali zote, na tumetambua kuwa wananchi walio wengi hawautaki mkataba huu ambao unampa mwekezaji wa nje mamlaka ya haki na kumiliki njia kuu za uchumi kama zilivyobainishwa kwenye mkataba huu. Tumebaini kuwa nchi kama nchi tumeshawekeza na kuendeleza bandari, reli na bandari kavu huku tukiziendesha wenyewe. Hii ndiyo shauku ya wananchi, kusudi tuendelee kujenga uwezo wetu. Hali kadhalika tumegundua mapungufu yetu ya uendeshaji wa bandari. Vile vile tunao uwezo wa kuendelea kujidhatiti kurekebisha mapungufu yanayojitokeza wakati njia za kiuchumi zikibaki mikononi mwetu. Kuna mifano tosha jinsi Watanzania tulivyoweza kujenga uwezo katika kuendesha mabenki kama vile NMB na CRDB, taasisi nyeti za umma na za binafsi na kadhalika. Sasa kwa vile wananchi walio wengi hawataki wekezaji wenye masharti mabovu kama haya katika bandari zetu zote, na kwa kuwa serikali inawajibika kwa wananchi, lazima viongozi wasikilize sauti ya watu, kwani sauti yao ni sauti ya Mungu. Historia imetufundisha kuwa kupuuza sauti ya wananchi kuhusu mikataba kwa siku za nyuma kumeisababishia nchi hasara kubwa za kiuchumi, ukosefu wa ajira na mapato ya kuendeshea huduma muhimu kama vile afya, maji na elimu. Tunashuhudia sasa serikali kutokuwa na uwezo wa kuajiri na kulipa wafanyakazi wa kutosha katika sekta za elimu na afya, ijapokuwa wahitimu wa fani hizo wako mitaani bila ajira. Hii ni kwa sababu vyanzo vikubwa vya mapato, mathalani migodi ya madini, vimemilikiwa na kuendeshwa na wawekezaji kutoka nje kwa mikataba mibovu. Kupuuza sauti ya wananchi juu ya uwekezaji usiosikia sauti yao kumewaletea pia wananchi wa maeneo wanayoishi mateso, kama inavyoonekana kwa jamii za Wamasai wa Loliondo ambako haki zao za kiutamaduni na kijamii zimekiukwa. Uwekezaji umepewa kipaumbele kisicho na tija na raia wa Kimasai wameachwa wakiteseka. Tumeutafakari kwa makini mkataba huu. Mkataba huu umechochea mgawanyiko wa wananchi katika kupambana na ukiukwaji mkubwa wa utawala wa sheria, kutozingatiwa uhuru wa taasisi za kidemokrasia na mwingiliano wa mihimili ya dola, hasa serikali na bunge, na sasa mahakama inanyemelewa. Kama Watanzania tunapenda kusema kwamba bila uhuru wa taasisi hizi na utawala wa sheria tutaliangamiza taifa. Ikumbukwe kwamba kutokana na mjadala mpana wa suala hili la mwekezaji mmoja kwenye bandari za Tanzania, wananchi wenye mawazo tofauti hawajui wamwendee nani ili misimamo yao iweze kusikilizwa na kuzingatiwa, kwani wabunge ambao ni wawakilishi wao wamewatelekeza kwa kufungamana na mwekezaji mmoja. Kutokana na bunge kuridhia mkataba huu mnamo tarehe 10 mwezi Juni 2023. Hivyo sisi Maaskofu Katoliki Tanzania wenye jukumu la kusimamia ustawi wa kila mwanadamu tunamuomba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mamlaka aliyonayo asitishe wasilisho la ridhio hili kwa upande wa pili, na vile vile bunge nalo lifute ridhio la mkataba huu unaolalamikiwa. Makubaliano haya ya kiserikali mabano Intergovernmental Agreement IGA yana hatari zifuatazo kwa nchi zetu: kuharibu umoja na amani ya nchi yetu. Tukumbuke, amani ikivunjika yaweza kurudi tena baada ya jitihada za vizazi vingi. Nchi jirani kadhaa zimethibitisha hili. Rasilimali za nchi zinazolindwa kwa pamoja kuwanufaisha baadhi ya raia na hivyo kuleta ubaguzi wa kiuchumi kinyume cha Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 27 ibara ndogo ya kwanza inayosema kila mtu ana wajibu wa kulinda mali asili ya Jamhuri ya Muungano, mali ya mamlaka ya nchi na mali yote inayomilikiwa kwa pamoja na wananchi. Ibara zifuatazo za mkataba huu zina matatizo yatakayosababisha nchi kutofikia uhuru wa kiuchumi, yaani kwenye mabano economic independence. Moja, ibara ya pili ya kwanza inayohusu lengo la mkataba huu ambalo ni kuweka utaratibu unaoibana Tanzania kisheria katika kuendeleza, kuboresha na kuendesha bandari zote za bahari na maziwa, maeneo maalum ya uwekezaji, maeneo ya usafirishaji wa mizigo na maeneo mengine ya kiuchumi. Mbili, ibara ya 4 inayohusu wigo wa mahusiano na utekelezaji unaoitaka serikali ya Tanzania kuwajibisha kuijulisha Dubai kila fursa ya uwekezaji inapojitokeza. Hii inakinzana na baadhi ya sheria za nchi yetu, kwa mfano sheria ya ushindani na ile ya manunuzi. Tatu, ibara ya 5 ambako DP World imepewa haki ya kuendeleza, kusimamia na kuendesha miradi pekee yake, wakati Tanzania inabaki na wajibu wa kumwezesha kufurahia haki hiyo. 4, ibara ya 6 inayoitaka Tanzania kuwajibika kuipatia DP World vibali na vivutio vya kutekeleza miradi yake kama serikali. Hii inapingana na baadhi ya sheria za kiutaratibu. 5, ibara ya 7 inayoitaka serikali kuwajibika kutoa mamlaka yanayotakiwa na mwekezaji bila ucheleweshaji. 6, ibara ya 8 haki ya kutumia ardhi ambapo mkataba unasababisha uvunjivu wa sheria za ardhi na sheria zinazohusu masuala ya ardhi. 7, ibara ya 10 usiri wa mkataba ambapo mkataba unaizuia mamlaka nyingine kama TAKUKURU na Bunge kufuatilia mikataba. 8, ibara ya 23 na 24 zenye ugumu wa kujitoa kwenye mkataba. Basi hizo ni sehemu za tamko la maaskofu katika kuelezea mkataba huo kati ya serikali, yani Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na DP World Dubai, Emirates of Dubai. Bahati mbaya kuna karatasi ambaye ameniletea, amesahau karatasi moja ya ibara za kumalizia. Unapatikana kwenye mitandao na tungeshauri kila mmoja ausome aufuatilie, na ni tamko la maaskofu wetu Kanisa Katoliki Tanzania, na hivyo Unatubana pia kimaadili, kwa sababu na sisi ni kondoo wa maaskofu, na wachungaji wameongea, sisi kondoo tunasikiliza. Tumsifu Yesu Kristo.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel. Wakili TV, kitovu cha sheria.